Mimi kama mbunge wa Machakos nalaani kabisa vitendo zile askari wanafanya kwa hii Kenya. Askari huwezi chukua bunduki uanze kupiga mchuuzi, mtu ambaye ako hana bunduki, hana chochote cha kukuhami na unampiga risasi. Hiyo kama mbunge wa Machakos, hiyo na laani kabisa, na hawa wachukuliwa hatua. Na pia huyu mkubwa wa polisi anaitwa Langat. Langat, wewe ndio ulikuwa complainant wa mtoto ambaye aliuawa kwa cell za Kenya. Kwa nini ulichukua muda mrefu kuresign? Ungekuwa umeondoka kwa kiti, kwa sababu mikono yako ni chafu, imejaa damu. Wewe ndio ulikuwa complainant wa mtoto anaitwa Ojwang, akatolewa huko Homa Bay. Kwa nini alikuwa analetwa kutoka Homa Bay mpaka Nairobi? Huko Homa Bay hakuna cells, hakuna polisi. Kwa hivyo ume step aside, lakini tunataka uresign. You pave way and good way for investigation, ili tujue ni kina nani hao walihusika, kwa sababu wewe ndio complainant, wewe ndio uliwapatia hiyo instructions wa kuua mtu. Hiyo yote ndio tunataka kujua. Na hao CS wote ambao wako hapo, kina Talam na hao wengine wote wakuwe responsible. Huwezi letewa mfungwa na kwa seli yako na atoke akiwa maiti. Alifanya nini hapo ndani? Na kwa rais wetu ambayo tunampenda sana, William Samoei Ruto, hawa watu ambao wanaharibu jina na wanaharibu serikali, usisite kuwaweka kando. Kulikuwa na watu siku ya Kibaki, kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Murungaru, na Mwai Kibaki hakushita kuwaambia wakae kando. Hawa watu ambao hawajui kazi yao na ambao wanataka kuchukulia sheria kwa mikono yao, waeke kando, wafute, waende nyumbani. Kenya iko na watu wengi wa kuajiri. Ajiri watu ambao wanajua ile kazi umewapatia ni gani. Mweyo tuiwe, mweyo tuiwe. Asante sana.